Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Naweza nikasema kwamba timu ya Young African wanacho kibarua kizito cha kuendelea kupata ushindi wa kuhakikisha wanapata pointi 3 kila mchezo ambao watakutana nao, ili angalau katika michezo 5 hadi 6 mfululizo waweze kutangaza ubingwa baada ya michezo na ushindi katika michezo hiyo. Mchezo muhimu ambao Yanga Sports Club na wakabiri ni kati yao dhidi ya Geita Gold FC, mchezo utakochezwa tarehe 12 ya mwezi huu wa 3 2022. Mchezo unaochezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi majira ya saa 12 na dakika 15 jioni. Naweza nikasema hivyo ni mchezo muhimu sana kwao, ambao kama wakipata ushindi ni mwendelezo wa kuhakikisha wanaukaribia ubingwa wao wa pili mfululizo na ukiwa ndio ubingwa wao wa 29 wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Tukitazama mchezo huo kwa umakini kabisa tutagundua kwamba Yanga mchezo huu kwao ni muhimu sana, ambao wanahitaji ushindi bila kupoteza. Na mara nyingi Yanga kukutana na Geita Gold mchezo haujawahi kuwa mwepesi. Kama unakumbuka matokeo ambayo Yanga Sports Club waliyapata dhidi ya Geita Gold katika mchezo uliopita, wakati Geita Gold wakiwa home, Yanga akiwa away, yalikuwa ni matokeo yenye utata. Sasa naweza kusema kwamba dakika 90 za mtanange huu unaochezwa kesho zitaamua, je, ni kweli Geita Gold wako vizuri msimu huu na wanaweza wakampa challenge Yanga ukitazama katika mchezo uliopita, au itakuwa vipi? Basi dakika 90 zitazungumza zaidi. Mimi langu ni kuzungumzia kikosi ambacho Yanga Sports Club wanaenda kuanza nacho, kikosi cha kocha Nassredine Nabi. Tukitazama leo watani zao wa jadi wamepata ushindi mnono, ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Sasa nao Yanga wanaingia kivingine uwanjani. Tukitazama kikosi cha kwanza cha Yanga kinachoenda kuanza dhidi ya Geita Gold FC, kikosi chenyewe kiko kama ifuatavyo. Namba 1 Didi Diallo Djigui, namba 2 Di Juma Shaban, namba 3 Joel Malisa Mtambala, namba 4 Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 5 Dickson Job, namba 6 Yani Kibanga Litombo, namba 7 Jesus Duke Pomoloko, namba 8 Kennedy Musonda na namba 8 Mudathir Yahya. Yes, hapa namba 8 naona kuna Khalid Aucho. Yes, namba 8 Aucho, namba 6 Bangala, alafu namba 9 Fiston Kalala Mayele, namba 10 Mudathir Yahya na namba 11 Kennedy Musonda. Kupumzishwa kwa Aziz Ki kwa sababu ya mchezo muhimu sana kwa upande wao unaotarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Mkapa, mchezo ambao utaamua wao moja kwa moja kufuzu au kusubiri matokeo ya wengine. Wanaenda kucheza dhidi ya US Monastir kutoka Tunisia, na kama wakipata ushindi katika mchezo huo basi moja kwa moja watakuwa wamefuzu kwenda hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. So kuna baadhi ya key players ambao wanapumzishwa. Na weza kurudia kikosi ili tuende sambamba zaidi. Namba 1 Didi Diarra Djigui, namba 2 Juma Shaban, namba 3 Joel Marisa Mtambala, namba 4 Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 5 Dickson Job, namba 6 Yani Kibangala Itombo, namba 7 Jesus Dukepo Moloko, namba 8 Khalid Aucho, namba 9 Fiston Kalala Mayele, namba 10 Mudathir Yahya na namba 11 ni Kennedy Musonda. Kwa kikosi hiki unahisi Yanga Sports Club wanaenda kupata matokeo yapi? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.